Katika Jungu la Lolani tunapata simulizi kuhusu Wapokomo. Karibu, mimi ni Lolani Kalu. Miongoni mwa jamii za kiasili zinazopatikana katika kaunti ya Tana River ni jamii za Wapokomo, Wardei, Waorma, Wamalakote, Wawaata na Wasanye. Makabila haya huishi kando ya mto Tana na maeneo ya Delta, wakitegemea kilimo, uvuvi na ufugaji kama njia kuu za maisha. Wapokomo ni jamii ya Wabantu ambao walikuwa katika msafara wa kuhama uliotokea Shungwaya, ambapo walibakia katika maeneo ya mto Tana wakati mvyele wao alipokuwa na mke aliyekuwa na mimba pevu na hivyo kuachwa huko na Wagiriama walioendelea na safari hadi katika maeneo ya sasa ya Wamijikenda ambao huwaita Wakoshoro. Lugha yao ni Kipokomo ambacho kimefanana sana na Kiswahili, na shujaa wao mtajika ni Fumo Liongo aliyekuwa pia mshairi aliyezikwa Kipini karibu na Delta ambako mto Tana unaingia katika Bahari Hindi. Wamedumisha utamaduni wao kupitia mavazi na ngoma zao za kitamaduni. Anza kwanza kunifahamisha unaitwa nani, jina lako kamili?
Lazima asongesongee, awaulize watoto, mama yenu bana anawaita bwana, hebu nielezeni ni nini haswa mnachohitaji ama ni nini haswa kinachowatatiza.
Mimi naitwa Hassan Moroa, Hassan Malibe Moroa kutoka Tana River. Naam.
Sasa wewe mwana utamaduni,
Ukimwelezea bana
Naam.
hapa uko mwana utamaduni.
anakuambia sasa mimi sina, lakini niko na
Kabisa.
Shughuli zako ni zipi maishani?
suluhisho. Suluhisho lake akikupa hivi bana, anasaidia maishani.
Maishani mimi ni mwanasiasa sasa. Mimi kwanza ni mtu ambaye ninafanya biashara na kwa wakati huu mimi nasimamia ugavana Tana River 2027.
Ndiposa vijana wengi kule nyumbani bana wanamtambua na kumpenda kwa moyo mkunjufu.
Sasa tuje upande wa utamaduni.
Ndiposa ameamua kuja rasmi.
Ni kipi kilichokufanya upende mambo ya utamaduni kabisa wewe maishani mwako?
Amesema bana, vijana wangu popote pale mkiniita mimi niko, mkinipigia simu mimi niko.
Naweza kusema mambo ya utamaduni iko katika buladi manake, yaani iko katika damu, kwa sababu naelewa kwamba mtu akitaka kukumaliza, akitaka kuweza kukutawala, anahakikisha kwamba anakumaliza katika utamaduni.
Mama hakatai kushika simu. Ukimpigia time nzuri bana anashika. Usije ukapiga time mbaya. Mama nguvu, mama Rehema ndo huyo bana amefika na amewasili. Ningependa tu tumpigie makofi bana, tumwambie mama karibu. Hapa ni nyumbani, Malindi pia ni nyumbani.
Usijue wewe watoka wapi, waenda wapi. Na kuna msemo ambao wanasema asiyejua anakoenda,
Wapokomo wapo bana, lazima pia tuwakumbuke jamii zetu za Pokomo wenye wako mbali, lazima tuwe nao tuweze kuishi nao.
asiyejua alipo hawezi kupotea. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe kwanza hujui mahali uliko. Sasa si ujue kwanza uliko ndio ujue unaenda wapi. Sasa kama utasema kwa historia, wajua ulio yaliyopita, ujue ya leo, ndio ujue kwamba mbele twenda wapi. Sasa kama wewe hukujua ya ulikotoka, basi kokote utakakokwenda wewe uko sawa, ambao haiwezekani. Kwa hiyo utamaduni ni kitu muhimu sana kwa kujua, kwa sababu utajua tumetoka wapi, nia yetu ni nini. Sasa mimi katika utamaduni na mimi ni kama shilingi kwa ya pili. Asili ya Wapokomo sisi kulingana na historia yetu inategemea unarudi wapi.
Alafu pia bana, kuna wale wenzangu ambao bana wameamua wamesema, sisi kama mimi siwezi ishi peke yangu bana.
Wataka kurudi nyuma vipi? Tukirudi nyuma sisi tuambiwa tumetoka bara Arabu.
Lazima kichwa changu nacho bana kiwe na wenzangu.
Toka Arabu, na sisi kule hatukuwa peke yetu.
Tuwe tunaitana mkutano mimi na mwenzangu.
Tuliondoka huko tukiwa na Wagiriama.
Hivyo basi ukipita upande huu bana, mzigo mzima uko.
Tuliondoka huko tukiwa na Wabajuni. Tumeondoka huko tukiwa na Wasegeju.
Alafu pia pengine vile umekaa ukaona mishakiki matoli, lakini unataka kupitisha na mishakiki ama pia sehemu hizi pia utapata mishakiki yako uweze kufanikisha mpango mzima sampuli.
Tukija tumekuja tukaingia sehemu inaitwa Harar, ambao Harar ni area ya Ethiopia. Baada ya hapo tukateremka tena chini tukaingia sehemu ya Shungwaya. Kutoka Shungwaya pale tukakaa kwa muda mrefu, alafu kwa ajili ya mambo ambayo hatakuweza kuepukika tukaanza kuondoka.
Niwaambie ni ujumbe tu nawapa polepole nikiwaambia kwamba leo hapa patachimbika. Hiyo DJ maselekta, pole pole bana, DJ tu bibi tu pole pole, na ngoma zetu.
Tulipoondoka pale tuliondoka na watu wawili. Wapokomo waliondoka na kuna Wagiriama kule toita Wagiriama, huku waita Majikenda, lakini kwa kwetu wajua kwa Wagiriama Mpokomo hamuiti Mgiriama Mgiriama, wala hamuiti Mijikenda, humuita Mkoshoro.
Mrugu huachana mwanamke asiye sura ila mashallah kila kitu asili yake Rwanda na kama tamaduni za kwetu
Na kuna sababu ya kumuita Mkoshoro. Koshoro wao ni watu ambao wanakaa kwenye mlima.
kila kitu umepewa
Kuna mlima kule unaitwa Kashur, ambapo ni juu.
nataka kufunze tamaduni za kwetu.
Wajua kila mtu anaishi namna ya kusurvive. Sasa katika survival ya Mkashoro ambayo ni Mgiriama, yeye hupenda kukaa juu ya mlima ili wanakuja anawaona.
Huyo DJ shughuli matole anarambika matole ya ngwena yako area.
Muorma Mpokomo ni tofauti.
Hiyo DJ wabebe tena, wabebe tena, mwanamke siye sura ila mashallah kila kitu umepewa asili yake Rwanda
Yeye nia yake ataka akae mahali ambapo kuna mto. Wanakuja yeye anaingia ndani ya mto. Sasa kila mtu ana survival. Ndio maana tulipotoka kule Mgiriama mahali alipoteremka mara ya kwanza ni mlima Mangea. Yeye kama hakuna mlima ni shida. Lakini sisi hatutaki kwenye mlima, tumekaa kwenye mto.
Kwenye maji
Ndio tukaja mto Tana.
ndio mkala mamba.
Mamba, by the way, umeshajaribu umemjaribu mamba yuko hapa leo. Kuna nyama ya mamba hapa. Kuna nyama ya matoli, kuna mamba, kuna marika, kuna mapemba ya kuseha, kuna dobo, yani kuna vyakula takriban 20 leo. Hey! Ya, kwa hiyo kama hujajaribu bado hujaja Upokomoni.
Lakini umamba vilikuwa.
Tuendelee. Kijana mdogo mchapakazi, si mwingine ila ni Francis Hiribae aka Malish aka nasikia siku hizi anajiita Galole One.
Subclan zetu ziko 5, upande ziko tena kwa juu ziko 5, upande huu mwingine ni 5. So sisi tuko kama 10. Mbari zetu ni nyingi.
Hivyo basi amewasili,
Naam.
Sasa mwisho, kabla siwezi kuondoka hapa
amewasili. Karibu, karibu,
Naam.
mpaka unaambie bahari yako, yani mambo yako ya ushairi kama maji ya mvua, na
karibu, karibu, karibu. Chief Officer Francis Hiribae
Naam.
unipe beti kadhaa.
Malibei ako ndani ya nyumba, amewasili.
Kweli mimi ni mshairi, na katika ushairi mimi naitwa Maji ya Mvua.
Amekuja na yeye kusema bana, Wapokomo popote wanapopatikana, pia mimi nipo bana, siwezi enda mbali, lazima na mimi nifike.
Nina diwani yangu, diwani ya Maji ya Mvua, tungo za miongo.
Hivyo basi karibu, tunakujali na Mungu azidi kukubariki nyumbani bana.
Na ingawaje saizi iko out of print, lakini ile demand naona imekuwa juu sana.
Akasema bana, siwezi kuja peke yangu bana, lazima nije na timu yangu, halafu pia vile vile lazima nije na wazungu
Naulizwa Tanzania, naulizwa, kuna mwingine kutoka Rwanda nauliza, kwa hiyo itabidi ni print tena hizo.
Sasa nipe shairi beti moja mbili,
wanasema heartbeat. Si heartbeat, kuna jina wanaliita bana.
ile unayofavourite yako, ile unaoipenda sana
Wazungu pia wanapenda kutuchanganya bana.
Ni mengi sana mpaka kichwa
My heart si heartbeat.
ya hapa
Ile
kimetatizika.
hapa sasa hivi.
closest.
Ya hapa ya leo.
Kizungu bana si chetu bana.
Yani kitu gani sasa cha
Wanasema yule Kiswahili wanasema ubavu wangu bana.
Kwa sasa pengine nizungumze nilipokwenda Nairobi.
Akasema bana, siwezi enda mbali. Akaja na Miss Hiribae, si mwingine ila ni Shamim.
Tulipokwenda Nairobi, kitu cha kwanza kilichonishtua ni lugha waliokuwa wakitumia.
Karibuni bana, tunawajali.
Lugha ya Sheng ambayo ilikuwa sijaijua mimi.
Mungu azidi kuwabariki.
Kama Kiswahili, mimi nazungumza Kiswahili na Kiswahili chetu ni sahihi.
Pole pole bana.
Alafu nikiingia pale wanazungumza kilugha ambayo wanaweka Kiswahili na Kizungu, Kiswahili na Kizungu. Ndio nikaandika shairi nikaliita lugha gani hii? Nikasema nalikitia magoti kule Nairobi West, kakutana na Komati mwanawe John Kabasti, kamuuliza.
Zamani bana, zamani bana.
Ni zamani miaka 20. Nimezamani, ni maanake ni miaka karibu 36 na sijaingia tena.
Wape ushauri vijana wa sasa.
Vijana wa sasa ni kwamba wasikie maneno ya wazee, wasiwe na uharaka sana, kwa sababu kwanza katika ushairi kwa leo, kitu ambacho nimeona ambacho kina matatizo ni watu wanataka kuwa like. Yani ujuzi wa mtu hauangaliwi kulingana na fikra za mtu na lugha anayotumia na mtindo anaotumia. La, kwa wakati huu unaona wanatumia zaidi kulingana na wale marafiki. Sasa ni kama wanaweka vigaro. Kwa mfano mtu yuko peke yake, ako na marafiki karibu 50, anaenda kuambia tafadhali njoo ulike. Sasa mtu anaandika ubeti ambao hauna miguu, hauna kichwa, wala hauna mkono, hata ulimi hauna, lakini inabidi kila mtu ame like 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 like. Sasa unakuta shairi halijaiva, lakini na watu wanalazimisha liive kwamba ni zuri. Kwa sababu gani? Amepata likes zaidi ya 50, zaidi ya 200. Sasa yule mwingine ambaye amepata like 3 wanaona hii si nzuri, ambayo si sawa. Lugha ya Kiswahili vile tulivyofundishwa sisi wana mapokezi ni kwamba lugha lazima iwe lugha nzito, lakini kwa sasa lugha nyepesi haitoi nyoka pangoni, hata atakuuma hasa huyo nyoka.
Haya, niambie kwanza unaitwa nani jina lako?
Mweshi fulani hivi amesema bana, 2027 ikifika bana, kipenga kikipigwa hivi tu bana, mimi nataka bunge eneo la Malindi.
Naitwa Mheshimiwa Rehema Hassan, aliyekuwa mwakilishi wa kina mama Tana River County katika bunge la 12, almaarufu Women Rep Tana River, former Women Rep Tana River County.
Lazima pia yeye kwenye mchakato mpango mzima bana. Kwa hiyo Dalmas yuwa yuko ndani ya nyumba.
Sasa hapa umekuja kwa sababu gani hasa?
Ningependa pia vile vile kutambua uwepo yani huyu ni Oscar Wanje Yani huyu ni Gande Ward MCA asha confirm akasema bana Wapokomo naja bana, lazima tuwe pamoja huko, tufanye mchakato mpango mzima.
Tumekuja kwa sababu ya tamaduni ya watu wa Tana River. Watu wa Tana River wajua hapa pwani wanapatikana kila mahali, hata hapa Malindi wako. So mara nyingi tukifanya kule nyumbani hizi cultural festival, kuna wale ambao hawapati kufika.
Mheshimiwa Amina Mnyazi area MP pia bana akapiga simu akasema bana nikose nichekwe, mimi pia naja.
So tumeamua mwaka jana kuna time ilifanywa mpaka Mombasa, this time imefanywa hapa, ndio kufikia wale watoto ambao wako huku pia wajue tamaduni zetu zinakaa vipi.
Hivyo basi hao ni wale wetu hapa Malindi wamesema lazima wafike waweze kuhudhuria ama waweze kujumuika na
Kwa hivyo kwa kiasi fulani unaona kama utamaduni umesaidia vipi jamii yenu?
Utamaduni umesaidia jamii kwa sababu ya maadili.
sisi. Ya DJ.
Unajua katika hizi tamaduni zile sheria za kila watu zinafundisha watu maadili yao. So ikikuja kama ni mambo na
Ningependa pia bana kukumbuka bana ama kutambua bana mheshimiwa wetu senator wa anajiita Handsome.
heshima, kujimudu, kujitafutia, inasaidia, maana kila watu na tamaduni zao.
Pia yeye bana amepiga simu akasema Poko mwenzangu mlio Malindi niko ndani naja kujumuika na nyinyi.
Kwa upande wa chakula, wewe kama mama
Kwa hivyo basi hao ndo wale waheshimiwa ambao tutakuwa nao usiku
una feel vipi ukiandaa nyama ya mamba? Nyumbani unaiandaa nyama, unaipika vizuri?
Ukweli kule Tana River si kila jamii aishi kule na kula nyama ya mamba.
wa leo. DJ.
So mi sijai kula nyama ya mamba, sijui ya sijui yaonjaje wala yapikwaje sijui.
Yapikwaje? Unakula chakula kipi?
Ndizi hizi bokoboko za ndizi na samaki, matoli ya samaki, matoli ya nisu, ama na nyama. Kule kwetu pia tuko na mdhokoi tunaita konole, tuko na marika ambao ni ndizi zile zimpikwa alafu zinabondwa bondwa na nyama zinaitwa marika. Tunakula pia sima, tunakula pia mchele. Sisi pia ni walimaji wa mchele, mpunga. So pia huwa tunakula wali wa mpunga.
Mnafanya kilimo cha irrigation kule?
Ndio, tunafanya kilimo cha irrigation. Na hata pia saa nyingine tunategemea floods. Mafuriko yakija yakitoka pia huwa bado tunatumia maji kulima. Pia tunajaribu pia.
Haya, mwisho kabisa niambie, una ushauri gani kwa vijana?
Kwa sababu ya hii siku nina ushauri kwa vijana wafuate tamaduni zetu. Unajua tulipoacha tamaduni, watu kufuata mila na desturi za watu wa zamani, ndio vijana wengi wanapotea. Kwa hivyo ni vizuri kadri tunavyofunza watoto wetu nao pia wajaribu kushika zile tamaduni na waweze kuwajibika. Sikiza, watoto wetu wa Tana River ni watoto wenye bidii sana. Wajikaze pia kutafuta, wajifunze kulima na kula vyakula vya kienyeji. Maana pia ni kuepuka maradhi mengi.
Utanieleza tu
Alright.
cheo chako katika mambo ya utamaduni.
Nimeambia tuko na vikundi mbalimbali kutoka sehemu za kule kwetu.
Ndio. Mimi
Tuko na wana Kilumbilumbi, tuko na Jawa kutoka Mnazini,
Ngoja kidogo. Uko tayari? Haya, niambie kwanza jina lako ni nani? Jina lako kabisa.
jina langu ninaitwa Haye Makorani Ywamungase Ywafungahe, ambalo hilo ni jina lile nililochukua baada ya kusimikwa kwa kiti cha
tuko na Demu kutoka Wima, tuko na wasanii wote wa nguvu, mwite msema kweli, Sajini Makongo, Abiyo wako ndani ya nyumba. Pia vile vile ningependa kutambua ya kwamba tuko na uwepo wa waheshimiwa wetu kutoka kule nyumbani. Tuko naye mama wetu wa nguvu, mama mchapakazi, mama Rehema ako ndani ya nyumba.
mtemi wa kabila la Wapokomo.
Bila kusahau Melissa pia yuko ndani ya nyumba, madam Melissa pia ako ndani ya nyumba.
Jina la kuzaliwa vile vile ni Makorani Ywadhidhamu jina.
Sasa cheo hicho ulikipata lini na ilikuwaje ukachaguliwa wewe?
Vile vile bila kusahau bana tuko na former MCA wa kule kwetu bana, pia Meja ako ndani ya nyumba.
Hicho cheo nilikipata mwaka wa 2013
Tuko na chief officer wa nguvu kijana ako ndani ya nyumba.
tarehe 26 mwezi wa 9, alafu sherehe yangu ikafanyika tarehe 26 mwezi wa 11.
Walimbandika jina wakamuita anaitwa alikuwa anaitwa Francis Hiribe Malibe.
Kulikuwa imekufanyikaje ndio ukapata cheo hicho?
Alafu vijana bana wakamuona wakasema bana, hiyo jina lako
Ulichaguliwa vipi?
Ama kwa kweli sikutarajia kuchaguliwa cheo hicho, sababu cheo hicho kilikuwa
Malibe bana, sisi tumeamua tuifupishe, tumeona ni ndefu. Kwani kwa Malibe wakati kwa wazee wa kale unasunkwane maisha ufupishe wisa kama jezi tukampa jina pa.
kimeshopoka Wapokomo kwa muda wa miaka 140.
Alafu pia vile vile bana, ningependa kutambua uwepo wa kijana wetu MCA wa hapa hapa area MCA, nani huyu bana kutoka kule Gande, anaitwa Oscar Wonje ako ndani ya nyumba.
Aliyekuwa mtemi wa mwisho kabla mimi alikuwa anaitwa Makorani wa Mungase vile vile, ambaye ni babu yangu, na kilitushopoka aliponyang'anywa ngaji na Mwingereza.
Pia vile vile bana mheshimiwa MP, yani area MP akasema bana Pokomo popote pale mlipo mimi pia naja bana, napiga simu hii niwaambie oye hello, mimi bana naja.
Lakini basi kuanzia wakati ule hali ya Wapokomo, ingawa tulikuwa tunaendelea, lakini ilizorota mpaka tukawa hatuna governor, hatuna mbunge, hatuna women rep, na ma MCA.
Anaitwa nani? Amina nani Amina Mnyazi yuko ndani ya nyumba, yani yuaja.
Katika ma MCA 24 tulikuwa na wanne peke yake.
Na kumbuka hilo jimbo lilikuwa ni letu.
Sasa mbunge huyu aliposema uwaja, yule kule kwetu akakaa akasema, kwa nini nikose bana?
Sasa hivi wewe kama ndio mtemi, unakaa makao ya mtemi ama unakaa wapi haswa?
Akapiga simu, hello, naingiani, yani niko barabarani naja.
Kusema kweli, nina makao yangu ni matatu.
Seneta naye akakaa huko akasema, Moro kwani Mpokomo na Malindi chanami na kujangi.
Kwenye mji wetu kuna mashamba ya mtemi ambayo inaitwa Fumbo de Hayuma, na pale kwenye mji kuna sehemu niliyotengewa nijenge kasri ya mtemi.
Unaona sasa, tukakaa kidogo hivi tukaangalia bana, Raila Amolo Odinga endejea
Ukajenga?
ikapita, akasema Pokomo kumbe walikuwa wanapatana Malindi, Maana kuna lugha wanasema Mpokomo ni Mjaluo asiye na sura.
Sijajenga bado. Kukosa kwangu kujenga, kuna zile nyumba za ibada zilikuwa ni kama nyumba za matope.
Akasema bana somo
Nilichukua jukumu ya kuwa kabla tumalize kuzijenga siwezi kujenga kasri ya mfalme.
familia yangu ya Kipokomo iko Malindi, mimi nimepita tu, lakini oe bana nitatuma bana ujumbe wangu bana, wasalimu waambie bana, mimi najua kama wako hapo, hivyo basi salamu zangu zifike.
Manake Mwenyezi Mungu ndio mwenye vyote. Sasa wewe uwe ambaye ndiye mtemi, ujiweke ndani ya kasri ya mawe, na kule kwenye nyumba unayosema ni nyumba ya Mwenyezi Mungu ni ya udongo, haingii akilini.
Ndipo sasa tuko na amani, tunafanya mchakato mpango mzima sampuli. Alafu bana ukikaa hapo umetulia, ukiona mambo bana, tumbo kwa tumbo bana, sugar zimeshuka, unatembelea upande huu wa kulia, kuna vyakula vyetu, tuko na mapulu, tuko na marika, tuko na mapemba kusea, kila kitu bana kiko, vya kule
Lakini sasa msikiti umeisha, kanisa limebaki paa. Tukiliweka lile paa na mahali viti vile vya waumini kukaa, ndio na mimi nitaingia kwenye kasri yangu.
Vazi hili limetengezwa
kwetu nyumbani. Unakaribia, kuna manjungu. Kwa hiyo unapita pale bana, unaitisha na
kwa nini? Hili limetengezwa vipi?
Ama kwa hakika hili vazi nililovaa si la Kipokomo, ni hali ya kupewa tuzo la heshima na
unapiga. Pia vile vile ningependa kumkumbuka bana mzee wetu wa nguvu, Mpokomo hai, mwite Daktari Makorani, yani Dr. Makorani ako ndani ya nyumba. Tuko na mzee wetu wa nguvu bana, mzee mwenye maadili, nakwambia kijana, njia ni hii, fuata hii, mwite Hassan Morua, pia yeye yuko ndani ya nyumba.
himaya zote za kitamaduni ndani ya Afrika kupitia ile Global Diaspora African Kingdom, ambapo mimi ndio secretary wa ile Supreme Council ambayo iko na watu 8 tunaosimamia Afrika nzima zile himaya, yani kingdoms za Kiafrika.
Mama wetu wa nguvu, mama Rehema ako ndani ya nyumba. Madam mwite Hon nani dada yetu chapakazi pia Melissa naye akisema ndani ya nyumba.
Na pia kwenye ile aido ambapo tumeingia sisi kama Wapokomo pale, yani hii himaya ya Kipokomo imeingia ndani kama mmoja ya wale wanachama wa ile.
Hivyo basi wote wako hapa wanataka kuona leo vipi dansi ya Pokomo tutacheza, vyakula vya Kipokomo tutakula. Tuko ndani ya nyumba kufanya mchakato mpango mzima sampuli ya DJ.
Ukiwa kuwa mwanachama lazima uwe himaya ya Kiafrika. Kwa hivyo pale na mimi nina cheo, na wale wenye cheo pale wanapewa hili vazi ambalo ni la kitamaduni wa Kizulu. Lakini hili joho ni la wale watu 8 walio katika ile Traditional Supreme Council ya ile Global African Diaspora Kingdom.
Huyu Fumo Liongo ni wenu ama ni watu wa
Fumo Liongo ni wetu.
si wa Lamu?
Nitakwambia kwa nini. Ukimuuliza Fumo Liongo ni wambari gani kule Lamu, watakwambia ni Mjava. Lakini ile si Java, Java ambayo ni mbari yangu mimi. Java.
Kwa hivyo wewe umetoka kwenye ukoo wa
Fumo Liongo anatoka kwa ukoo wetu.
Fumo Liongo.
Yeye ndio ametoka kwa ukoo wetu. Manake si yeye amekwenda Lamu na ule ukoo uko kwetu. Sasa ukoo ule ni wetu wa Java au wakina Jasi, ambao kwetu hiyo Java iko kwa Wazubaki na Wagwana.
Na siku hizi wapo ambao wamemrithi yeye kabisa kutoka kwa kizazi chake kabisa.
Ama kwa kweli kuna utata kidogo kwa kizazi cha Fumo Liongo, sababu kizazi chake yeye alienda kwa upande ule wa mama yake alipokwenda, yeye alienda kule akapewa himaya au hifadhi na wale wajomba zake, na akaoa kule, akawa na watoto kule. Kwa hivyo kwa kweli ingawa alikuwa kule Lamu, lakini makazi yake hasa yalikuwa Kipini, ambao Kipini iko Tana River.
Kule alikozikwa.
Kule alikozikwa ni Tana River. Na ama kwa kweli yule alikuwa ni shujaa wa miraba minne Na watu wenye miraba minne katika Wapokomo ni Wagbano,
Nikwambia bana, waheshimiwa wote ndani ya nyumba. Ningependa kuwapatia ujumbe niwaambie bana, anazidi
ambao ndio sisi.
Na wewe ulisoma elimu ya wazungu?
kutambua uwepo wa Karama.
Nimesoma elimu ya wazungu mpaka mimi ni mtaalamu wa taaluma ya udaktari tiba au medical doctor.
Karama MP kutoka Magarini. Yani kutoka Magarini anasema bana, Pokomo popote pale mpo, mimi nipo. Yuko ndani ya nyumba.
Na mimi kwa sasa ndio ninasimamia kile, si kitengo, bali nasimamia yani tuseme kitengo, maana school ya health sciences, ambao mimi ndio muasisi wa ile shule na wenzangu.
Karama MP kutoka Magarini yuko ndani ya nyumba. Makofi kwake bana, akaribishwe kwa moyo mkunjufu. Karibu bana, sisi Pokomo tunakujali. Karibu. Amesema bana lazima nivae bana.
Na saa hii tumeendelea mpaka kwa mara ya kwanza ndani ya Pwani
Akaamua kung'ara bana, kama ni hamna vaa mimi navaa bana. Makofi kwake.
tunatoa somo la daktari tiba au medical doctor, na sasa wanafunzi wetu wako mwaka wa 3.
Amedunga kweli kweli bana. Hiyo DJ mpe kibao bana. Haizi ingia hivyo hivyo. Mheshimiwa, nipe dansi ya Kipokomo kidogo. Wewe mweshi bana, haizi kaa hivyo hivyo.
Haya, mwisho kabisa tupe ushauri wako kwa jamii.
We.
Ushauri wangu kwa jamii ni moja:
Mheshimiwa, nipe dansi bana, nipe dansi ya Kipokomo bana.
tusisahau mila zetu.
Nipe mheshimiwa.
Maana yake kwa hakika msahau mila ni mtumwa.
Naona mheshimiwa bana anapelekwa rasmi kwa vyakula vyetu vya Kipokomo.
La kwanza. La pili, tudumishe upendano na utangamano, si utengamano, utangamano.
Achape kwanza ndio enda akakae. Huwezi enda tu kaka hivi hivi. Kula ndio uende bana.
Huo ndio unatakikana kwa maendeleo na kuwa na ile afya ya jamii.
Haya tuendelee bana DJ.
Nashukuru Bwana Lolani Kalu, na mimi nakutambua toka ulipokuwa kijana. Ulipokuwa Nairobi kijana, mimi nilikuwa kijana Nairobi kama wewe. Kwa hivyo nashukuru sana leo kwa wewe kukaa hapa na kuwa na mahojiano na mimi. Mwenyezi Mungu akubariki na ubarikiwe zaidi na zaidi.
Namalizia kwa kusema ai furaha na moyo alonayo hunawiri, ikamwelea raha apendalo kaamiri, akiwa mtu maliha asizagawe ni shari, aiudi nambari itakapokutana.
Muyaka huyo.
Nikiripotia Coco FM, mimi ni Lolani Kalu.
Jungu la Lolani, Wewe. Jungu la Lolani, jungu la Lolani, jungu la Lolani, jungu moto moto, jungu moto moto, jungu moto moto, jungu moto moto, jungu la Lolani, jungu la Lolani, jungu la Lolani, jungu la Lolani.
Twendeni tukalilole jungu la babu Coco FM Babu Lolani. Twendeni tukalilole jungu la babu, nataka kupakuliwa.
Wewe, jungu moto moto, jungu moto moto, jungu la Lolani, jungu la Lolani, jungu la Lolani, Twende wewe. Jungu la Lolani. Aha,
Coco FM.
Ladha ya Pwani.
hatani hoa.